So kama hautojali, ningependa uniambie kuhusu ile siku. Did you see it coming? Na ilivyotokea ilikuwaje? Kitu gani cha kwanza ulifanya kama ulikuwa nyumbani au kama kuna mtu ulimpigia simu?
Siku ile nilikuwa tu nyumbani, nilikuwa najiandaa kwenda kwenye maombi na vijana wenzangu. Huwa tuna group ambayo tunafanya Bible studies, tunaomba pamoja na kadhalika.
Lakini before that kulikuwa kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kwenye maisha yako ambacho kilikufanya uwe labda mpaka mkawa mna group ya kusali na kuomba? Were you going through some stuff in your life?
Oh yeah, kwenye mwanzoni wa mwaka 2018 nilikuwa nimepitia vitu vingi na nilikuwa sina furaha. Nilikuwa sina furaha, nilikuwa kwenye sehemu ambayo nilikuwa naona kidogo napoteza mwelekeo.
Mambo yalikuwa hayaendi.
Sio kama mambo yalikuwa hayaendi, nilikuwa nimejipoteza mimi.
Ulikuwa kijana.
Issue mambo kuweza kuenda yanaanza na wewe kujitambua. Kwa hiyo nilikuwa naona siko in touch with my true self. Yani nimepoteza uhalisia na connection so to say. Kwa hiyo bahati nzuri nikakutana na mtu, nikaongea naye, akanieleza vitu vingi ambavyo for the first time yani nikafunguka, akili yangu ikafunguka, nikasema actually unachoongea ni kweli. Alafu nikakumbuka kuna rafiki yangu akawa ameniambia wao huwa they pray, kuna vitu wanafanya. Kwa hivyo nikasema maybe inabidi sasa nikae na mtu nianze kutafakari uhusiano wangu na mimi mwenyewe, lakini pia uhusiano wangu na Mungu. So nikasema okay, lazima kuna vitu niviache, kwa sababu nikaelewa kwamba kuna mahusiano na watu ambao niliwaweka kwenye maisha yangu ambao walikuwa hawanisaidii mimi kukua, kujielewa na kujiamini. Yani walikuwa wanani drain na kunifanya nifikie kwenye kipindi hicho. So nikaanza
Kulikuwa kuna mapenzi yanahusika humo ndani?
of course mapenzi, lakini pia watu ambao nilikuwa nafanya nao shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa hiyo ilikuwa
Kapu lilikuwa.
vitu vimekuwa ni vingi. Kwa hiyo nilikuwa nimepoteza kidogo mwelekeo wa nini nafanya na natokaje. Yani ilikuwa kama niko trapped au entangled, like vitu vimenishika yani, na sasa ilibidi niwe huru tena. Kwa hiyo nikaanza process hiyo ya kwanza ndio maana nadhani kuna kipindi ulikuwa hunioni kabisa, nikaacha kabisa kuonana na watu. Nilikuwa naonana na watu wachache sana, wachache sana ambao walikuwa kama wanani mentor na kuni guide. Ndio kuna kipindi nikaacha mpaka ku post on social media ili tu I needed to breathe, kwa sababu miaka yote nilikuwa sija breathe na kufikiria, okay, is this what I want? Is this truly, truly representative of who I am? Na kadhalika. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi muhimu sana kwangu kwa sababu ikanibidi nianze kukabiliana na hali halisi. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho nilikuwa najiconfront mimi mwenyewe. Like wanasema you confront your own nani mashetani yako, eh?
Demons.
Demons, yes, demons. Kwa hiyo it was so tough kwa sababu I think there was a point pia I was in denial. Kama nilivyosema, yani ukiwa umefungwa, uko entangled, you're also in denial. You think everything's going to be fine, I'm going to be fine. Lakini in actuality it's not okay, it's not fine. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi hicho ambacho nilikuwa napitia, na kwa kiasi kubwa kilinisaidia sana ku grow na kumature, kwa sababu nikaanza sasa kujiamini kwamba baada ya kuona wapi nilikosea, mapungufu yangu mimi kama mimi alikuwa ni yapi, na kukubali kwamba lazima nitoke kwenye hii sehemu niende kwenye sehemu nyingine, ni lazima nibadilike, ni lazima sasa nijikite katika kuwa mtu bora zaidi. So kipindi kile kilinifanya niwe very humble.
Kwa maana sasa I started searching deep within myself na kukubali kwamba no, Jokate, au sio aina marafiki ambao inabidi uwe nao, watu wasikupande kichwani, no, usikubali kupoteza nafasi yako kirahisi hivyo. Jokate, wewe ni mtu mkubwa, mtu wa thamani, Mungu anakupenda. So you have to really believe that and live it.
Okay.
Yeah.
So let's go to that day. Kwa hiyo ulikuwa njiani mwenyewe au ulikuwa unajiandaa kwenda zako?
Nilikuwa njiani, nilikuwa nimefika pale Mikocheni. Nilikuwa nimefika Mikocheni, then rafiki yangu mmoja ananipigia, analia. Why are you crying?
Yeah.
Oh my God, umeteuliwa. So, oh, really? Okay. Nikasema kwanza, then I was like, Nikaenda kumwona kwanza rafiki yangu. Nikaenda kumwona, then nikasema najua pale kwa wazee wangu kulikuwa kuna jumuiya. Sasa najua kuna jumuiya kunakuwa kuna wazee wazee wengi, nilikuwa sitaki ile attention. Nikamwambia ngoja nikae kwanza hapa watu wapungue nyumbani ili niende nikaongea na wazazi wangu kwanza. Kwa hivyo nikaenda kwa rafiki yangu tukakaa, she was so excited. Ni kati ya marafiki ambao yani tangia siku kwanza ananiona, yani alikuwa anapenda tu niwe kiongozi. Kwa hiyo that to her was like a dream come true. She was so yani she was so excited.
Ya kwake yeye lakini. Yeah.
Alikuwa analia, haamini. Yani alikuwa, she was all over the place. I was like, and I was just there staring at her as if I'm normally very calm when I receive these things. Sijui kwa nini sikogi super excited. I'm just very kawaida. So nikaenda nyumbani. Oh, my parents were very happy as well. Basi nikaanza kupokea tu simu nyingi sana, message nyingi sana. Yeah.
Social media pia ilikuwa imepamba moto.
Oh yeah.
Mambo mengi sana yaliendelea kule. Kuna ambao walifurahi na kuna wengine ambao walianza kufukua sasa zile archives, zile sehemu ambayo kuna vitu vilikuwa vimekaa. Hiyo ile ilikurudisha nyuma kidogo ama did it bother you ama ilikuwa like whatever?
Okay. Initially ilivyokuwa inatokea hiyo fukuto, ni fukuto ilivyokuwa inatokea, mimi nilikuwa sina ufahamu nalo. Nilikuwa watu wengi walikuwa ni text hivyo, nilikuwa najaribu kujibu, najaribu kupokea simu na kadhalika. Then baadaye naambiwa kuna watu wanakushambulia kwenye mitandao. I was like, why? Wanasema hichi na hichi na hichi. Then nikasema kwa nini mtu aseme hivyo? And then baadaye nikagundua ni watu wengine ambao nawafahamu. So at first nilisikitika, lakini hiyo sasa ilionyesha zaidi hawa watu ni wakina nani kuliko mimi ni nani. Umeelewa? Mara nyingi ukitaka kumuumbua mtu mapungufu yake, mabaya yake, end of the day unaishia kujiumbua wewe mwenyewe ni mtu aina gani. Ni mtu ambaye maybe you're bitter, huna furaha na maisha yako, na pengine una mambo yako binafsi ambayo yamekuvuruga. Sasa unataka kila mtu awe miserable. Mara nyingi mtu anayekupa habari mbaya na kuleta habari mbaya, sometimes ni anataka na wewe uwe miserable. So sikuruhusu hiyo hali, kwa sababu mimi kama nilivyokuelezea, malezi yangu kule nilikotoka ilinifanya nijiamini sana. Na kipindi ambacho nilikuwa nimekipita cha kujitafakari, cha kujielewa, cha kujiweka karibu zaidi na Mungu, kilinisaidia kuweza kukabiliana na anything ambacho kilikuwa thrown my way, kwa sababu nilikuwa najua mimi ni nani. Kama Mungu amekuandikia ufanikiwe, whether mamako atake, babako asitake, rafiki yako atake, sijui nani asitake, yaani utafanikiwa tu.
Word.
Ni sawa na Mungu. Yaani Mungu, kuna verse moja inasema kwamba Mungu, sisi tukikataa kumsifu Mungu, Mungu atainua mpaka mawe ya msifu na kumwabudu. Kwa maana Mungu akitaka kitu chake kitimie, kitatimia tu. You know, by fire, by force. It will be done. Ndio maana unakuta mara nyingi mtu anavyofanikiwa unaweza ukashangaa, hey, huyu mtu amefanikiwaje? Umeona? Lakini hiyo ndo destiny yake. Whether you like it or not, destiny yake ndio hiyo. Kwa hiyo ukielewa destiny yako ni ipi, haya yote ambayo yanakuwa tunaita stones ambazo zinakuwa thrown at you, unazipanga vizuri una lay foundation yako, zinakuwa ni wanasema blocks za kukusaidia wewe kufika kule unataka kufika.
Kuna kitabu nilikuwa nasoma na I'm sure wewe utakuwa umeshakisoma pia. Cha yule I think sijui ni CEO, sijui ni COO.
Ni COO. So I don't know if she still has that position now.
And I think ameshaondoka kule.
Ameondoka, eh? Chief Operations Officer.
Yeah, wa Facebook yule.
Cheryl.
Yeah. Yeye alikuwa anazungumzia kuhusu nafasi ambazo wanawake wanakuwa wanapata kwenye maisha na vitu gani ambavyo inabidi wafanye ili wawe sehemu ambayo wapo. Na pengine kwa mujibu wake mara nyingi ni kutokana na sisi wenyewe jinsi ambavyo tunajiwekea. Mara nyingi hatuna ile confidence ambayo tunatakiwa tuwe nayo, ni waoga, wenyewe ndo ambao tunajirudisha nyuma. Mimi sio wanaitwa mafeminist, eh? Sidhani kama niko hivyo. Mimi napambana na hali yangu. Sawa, eh? Nikisema mawazo yangu akiniambia kafanye kitu fulani, huwa naenda nakifanya. Haijalishi iko kitu watu aina gani huwa wanafanya. I just do me. I do what I want to do. That's how I am. Unaamini kwenye swala ambalo Sheryl alikuwa anasema kwamba mwanamke ni lazima afanye mara mbili ili aweze kufikia pale ambapo mwanaume alikuwepo jana au alikuwepo juzi?
Ni kweli kwa sababu kwa kiasi fulani, kwa sababu kwa miaka mingi wanawake wameonekana kwa lens fulani kwamba wao ni watu wa aina fulani wa kufanya kazi za aina fulani. Kwa hivyo wewe kukaa kwenye sehemu ya ambayo traditionally haijazoeleka kwamba mwanamke anaweza kufanya, automatically psychologically na kufanya kwamba oh, maybe I need to go extra to do more. Lakini kuna kitu ambacho Sheryl anakisema kwenye kile kitabu ambacho kilinigusa sana. Akasema as a result unakuta kwamba inaweza ikatoka kazi, tangazo la kazi ikitoka, unakuta kwamba kuna mwanamke ana sifa zote na pengine zaidi, lakini anaanza kujidoubt, nitatosha kweli, nitaweza kweli, jamani, labda unajua zile. Lakini atatokea mwanaume tena sio mmoja, pengine hata 20, 30, 40 ambao hawajafika hata nusu ya zile qualifications, lakini ata go forth, ataichukua ile nafasi, atakuwa aggressive, ataifanya.
Anataka ile nafasi.
Sasa kwa bahati mbaya wanawake, because we are very meek, very, kuna ile humility fulani, oh, acha wanaume sio wafanye hivi, sisi tufanye hivi. Kwa hiyo inakuwa it's nice, fine, but translation yake ni kwamba hatuwezi kupush vitu, which is not true. Kupush kitu kifanyike sio lazima uwe na maguvu.
Uwe na maguvu.
So how we define strength, leadership has been very masculine, kwamba hey, macho macho macho, but it's not entirely the case. If we have women ambao wanaweza ku fend for their families, wanaweza kutengeneza jamii, they are already leaders. Lakini ni kwa sababu tu zile definitions ambazo zipo and what we like propagate inatufanya sisi tuone, ah, mimi siwezi, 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 siwezi. And mimi nataka nashukuru Mungu kwa maana kwa yale ambayo nimepitia sasa ninaweza kuamplify aina tofauti ya uongozi, as so many other people have done. Yani tusiwe tu na mtazamo mmoja wa uongozi, tuwe na mitazamo mingi ya jinsi ambavyo tunaweza kuongoza jamii yetu, na tuwe na feel na touch ya jinsi ambavyo wanawake wana uwezo mkubwa wa kuongoza maeneo yao, lakini sio kwa kuwa na character za hizi ambazo tunasema ni za kiume masculine, ambazo ndo zinatumika zaidi kama mfano wa kiongozi bora. Yeah.
Sasa kunakuwa kuna yani inaonekana kwamba kila siku mlima unazidi kupanda, eh? Unazidi kuwa mrefu kutokana na achievement ambayo mwanamke anapata. Kwa mfano ukishakuwa kiongozi mzuri, unafanya mambo yako vizuri. Ukishafika sehemu fulani utaambiwa, yule bana usimuone vile yani alivyo nini, ni kwa sababu hajaolewa au ni kwa sababu hajazaa, ana roho mbaya sana kwa sababu hana mtoto.
Oh yes.
Mtu anakabilianaje na vitu kama hivyo?
Mimi naomba niseme tumekuwa na viongozi wanawake ambao pengine hawajaamua kuolewa. Tuko na viongozi wanawake ambao wameolewa, wana familia zao na wanaongoza vizuri tu.
Tuko na viongozi wanawake ambao hawajaamua kabisa kuolewa au kuwa na watoto. Hiyo ni preference ya mtu. It has nothing, absolutely nothing to do na uwezo wa mtu kuongoza. Of course, we have to appreciate kwamba na hichi kitabu, hata kile kitabu kimeweza kuelezea kwamba inafika time mwanamke amesoma, amefanya hichi, lakini sasa anakutana na ukweli kwamba achague kulea familia ama kupursue career. Lakini ili yeye aweze kupursue career, tayari unakuta kwamba ana burden ambayo wanaume hawana, ya kuhakikisha chakula kiko nyumbani, watoto wamevaa nepi, watoto wameenda shule, wamejiandaa vizuri. Sasa na yeye akapropose kwamba kwa sababu tuna advocate kwa wanawake kuwa na equal opportunities na kuwa na liberty kuchagua any career path wanaoitaka, basi lazima kwenye ngazi ya familia tukaangalia ni kwa jinsi gani mwanaume naye ashiriki kikamilifu katika kuondoa ile burden ya masuala ya kinyumbani kwa mwanamke. Hiyo lazima tu appreciate.
Kwa kiukweli lazima vianzie nyumbani.
Yes, yani hiyo lazima tu appreciate kwamba mwanaume asije naye akafika nyumbani, chakula wakati wote ametoka kazini hapo, na yeye mkute na mke amechoka. Lakini kwa sababu wanataka superwoman, unajua ile jamani, ngoja nipambane na hali yangu, you know? Kwa hiyo napenda siku hizi watu wengi wanasema kwamba pamoja na tunawaandaa wanawake kuwa wanawake wa aina fulani, kuwa aggressive, kuwa kujiweka mbele, kuwa na kiherehere kizuri, lakini pia tuwasaidie wanaume waweze kujua jinsi ya kuishi na wanawake wa aina hii. Si unaelewa? Mimi ni na rafiki yangu. Na rafiki yangu. She's gonna kill me for this, but sitamtaja jina lakini atajijua. Na rafiki yangu, she's very smart. Very smart. Kwanza ukimwona hivi Sister Duba la, lakini ana akili. Ana akili sana. Na ame specialize mpaka kwenye hiyo field yake, kwa maana amesoma sana. Alikuwa na boyfriend wake. Walikuwa naishi wote, walivyokuwa naishi wote, anasema yani tulikuwa nyumbani, yani tunapika wote, tunafua wote, tunapanga vitu wote. Baadaye wakachumbiana, mashallah, wakaoana. Baada ya kuoana, the girl, wewe ndo mke wangu.
Mchizi kabadilika.
Yaani sasa anakuta nyumba, yani kwa mfano akisafiri anarudi, nyumba chafu. Kwa nini nyumba chafu? Wewe si ndo mke wangu, uje kusafisha. I'm like, alafu hawa ni vijana, unajua bora ingekuwa wazee wetu, kwa sababu tunasema jamani wazee wetu walikotoka kweli jinsi structure ya kifamilia ya jamii ilikuwa ni tofauti, lakini sasa hivi tuna advocate, tuna media inafanya kazi kubwa kuelezea haya maswala, lakini unakuta kwamba eti mtu anasema wewe ni mke wangu, kazi yako ni lazima unipangie, unidekie, ndo romantic eh? Seriously? Umeelewa eh? Of course kuna yale mambo mengine ya wanasema kimahaba kuchochea ndoa, lakini sasa
Udambwi dambwi.
isiyo to an extent kwamba mtu anaona jamani, yani unakuwa stressed. Unajua ile you're stressed kwamba oh my god, if I don't do this naweza nikachapwa ama nikanuniwa. Hakuna, au akaenda kwa mtu mwingine yani hakuna compromise, hakuna maelewano.
Au akaenda kwa mtu mwingine. Na kuna watu mafundi huko, yani wamekaa hivi kwenye sehemu wanasikilizia.
Ni kweli.
Yani akienda tu kule, nikakuacha wewe kaenda tu kule, aisee atapikiwa, ataoshwa, atafanywa nini?
Lakini sasa hata akifanyia vyote hivyo, mwisho wa siku ulimchagua huyu mtu ukamtoa kwao, umeelewa eh? Umemtoa kwao, umekalisha wazee wa watu. Kwa kuna heshima.
Nilikuwa nasoma pia sehemu wanasema kwamba ndoa nyingi huwa zinafeli kwa sababu watu wanategemeana watabadilika. Yaani mwanaume anategemea mwanamke akishamuingiza ndani atakuwa hivi, na mwanamke hivyo hivyo anategemea mume wangu akishaingia ndani yani itakuwa hivi. Ndio maana pengine inafanya isifanye kazi. Tuachane na hiyo story. Tuzungumzie Kisarawe.
Yes.
Tunamalizia. Challenges gani unazo kule mheshimiwa? Imebidi nikute mheshimiwa kwa sababu sasa tunaongelea
Tumeingia Kisarawe.
Sasa unaingia mkoa wa Pwani.
Mkoa. Nice one.
Challenge kubwa ni sasa hivi kwa mfano tunajaribu sana kuhamasisha elimu. Nikupe kitu very for reference, labda niongee hivyo. Nilifanya kikao na wanakijiji wa Mtamba na Mhaga. Nilikuwa nimeenda kutoa maamuzi ambayo nilikuwa nimeyafanya juu ya eneo fulani ambalo linagusa hivyo vijiji. Lakini pia nikaongelea umuhimu wa kutunza mazingira. Kama ulivyoona siku ile, unaona kwamba kuna changamoto nyingi, watu wana mikaa.
Na wanaibeba kweli kweli, Jokate hadi hawaoni, hamna side mirror.
Kuna wana yes, yani wao pale wako very perfect. Kwa hiyo yani wanaona. Kwa hiyo nikawaambia kuna usemo unasema tunza mazingira ya kutunze. Kitu tunachokifanya sisi viongozi kuhamasisha jamii itunze mazingira yake ni kwa ajili ya manufaa yenu wenyewe. Sisi hatutakuwa the only beneficiaries wa hizo hamasa ambazo tunazitoa. Itamnufaisha mwanakijiji ambaye anategemea mvua aweze kulima, ambaye anategemea mvua aweze kuwa na maji, afanye shughuli zake zingine za kijamii na kiuchumi. Na nikawaambia, nikatolea mfano. Mfano mdogo ni kwamba unakuwa na mtoto ambaye anakuwa mtukutu, hamsikilizi mzazi wake. Mzazi wake anamwambia fanya hivi, usifanye hivi, hataki. Anafikiria anamkomoa mzazi wake, lakini kiukweli anajikomoa mwenyewe. Kama mzazi wako anakwambia usiibe, ah bwana mzee unajua nini bwana, mimi naiba tu, tena mimi ni fundi kweli kweli wa kuiba. Ukikamatwa unakamata wewe. Hujamkomoa mzee wako, umejikomoa mwenyewe. Sasa kuna kijana mmoja akasema, kweli mheshimiwa, kama mimi yani nimesoma na mtu leo ni RC wa Arusha.
Wacha.
Yani nimesoma, nilikuwa yani sitaki kabisa shule, na kaa naye hapa tunafanya mitihani, mimi nazembea zembea, mwenzangu sasa hivi RC Gambo ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo unalosema mkuu wa wilaya ni kweli kwamba nilikuwa na kipindi kile nafikiria namkomoa mzazi wangu, kumbe najikomoa mwenyewe na kesho yangu. So it's the same thing kwamba tunajaribu kuambia wananchi watambue umuhimu wa kujiendeleza na kubadilika. Tusikae tu. Mimi na issue kubwa sana kule, vijana wengi na wao wanataka umwinyi umwinyi. Lazima wabadilike. Ndio maana kule sisi tunafanya hizi campaign, tunataka kuleta vyuo vya ufundi, wa vijana wajifunze, waamke, eneo ni zuri, eneo ni kubwa, wajiendeleze.
Kwa hiyo hiyo ndo challenge yako kubwa.
Hiyo ni challenge kubwa, kwa sababu ukiweza kubadilisha mitazamo ya watu, mambo mengine ni rahisi sana.
Na kuhusu mashuleni sasa, kwa sababu nimeona una kampeni yako kama ile ambayo ilifanyika mwaka huu, ambayo Pierre mambo mengi sana yalitokea. Lakini unajaribu kuhakikisha kwamba kwenye shule ambazo uko nazo wanafunzi wanakaa vizuri, wako sawa. Lakini walimu vipi?
Tunafanya na walimu. Kwa mfano hii program tulifanya kitu training ya walimu, na nilipenda sana ile training. Tulifanya na hawa, kuna taasisi moja ilikuwa inawasaidia sio tu walimu lakini viongozi wa elimu, kwa maana ya waratibu elimu ngazi ya wilaya na kata na walimu wakuu, kuweza kujua ni jinsi gani wao wenyewe wana nafasi nzuri ya kujiendeleza, lakini pia jinsi ya uwasilishaji wa ufundishaji wao wa wanafunzi wao. Kwa hiyo tunafanya training za walimu, lakini pia tuna sasa hivi pia pamoja na kujenga madarasa, mabweni na kadhalika, na kutoa vifaa vya kuwasaidia wanafunzi kuweza kufanya vizuri wakiwa shuleni, pia tunaendelea na kujenga nyumba za walimu, kwa sababu pia imekuwa ni changamoto. Ukiangalia pale ulivyokuja Kisarawe pale ni ndogo tu, ni kama percent 1. Kubwa iko kule vijijini, na barabara sio kwamba ni nzuri, kwa hiyo accessibility kidogo ni changamoto. Kwa hiyo pia sambamba na hilo tunaendelea kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia walimu wawe na makazi mazuri. Lakini kikubwa walimu wengi wanapenda kusikilizwa changamoto zao, na walimu Normally wanakuwa chini ya mkurugenzi. Kwa hiyo mimi nikiwa kama lakini MkuuWaWilaya na mwakilisha rais, tunawasikiza changamoto zao na tunajaribu kuona kushauriana jinsi gani bora kuzitatua.
Mtaani kuna story kwamba walimu ni watu ambao wanaenda kufundisha ni watu ambao walifeligi. Yaani matokeo yao ya kidato cha 4 au cha 6 sio mazuri, and then wanajikuta mtu anaenda kufundisha. Kuna ukweli wote kwenye hili swala, na kitu gani sisi tunatakiwa kufanya ili watu waende watake kuwa walimu?
Unajua sasa hivi kuna mambo yanabadilika kwa sababu watu wengi wanahitaji kuajiriwa na hakuna taasisi inaajiri watu wengi kama hizi za elimu. Kwa hiyo pia imekuwa ni kimbilio la vijana wengi. Juzi nilikuwa kwenye shule yetu moja pale Maneno Mangu. Nimefika pale kuna mtu kaja kunisalimia, habari mkuu. Namwangalia, wewe si mwanafunzi? Hamna, mimi mwalimu, ana miaka 21. I was very shocked, eh? Sema okay. Kwa hiyo ni sehemu ambao watu wengi wanaikimbilia. Yaani kwenye ualimu, hata chuo kikuu cha Dar es Salaam ukiangalia education wanakuwaga ni wengi sana. Lakini kitu ambacho umekigusia cha kusema kwamba kuwe na ile fahari ya kuwa mwalimu. Kwa mfano mimi bibi yangu mimi hakusoma, bibi yangu mzaa mama yangu hakusoma, lakini babu yangu alisoma na alikuwa mwalimu. Na kuna kipindi alipangiwa Kigoma. Alipopangiwa Kigoma, hamasa ya elimu kule ilikuwa ndogo. Babu yangu alikuwa pamoja na ualimu alikuwa anajua kuchonga meza na kadhalika. Kwa hiyo yeye kipindi kile ualimu ulikuwa ni kitu kikubwa sana. It still is kwenye jamii zetu hizi, ukienda vijijini mwalimu ni mtu mkubwa anasikilizwa sana sana. Yaani hiyo haijabadilika.
Hata mwalimu alikuwa mwalimu.
Hata mwalimu alikuwa mwalimu. So akawa anaandika, anafanya zile mabango kuhamasisha jamii kupeleka watoto wao shule. Hizo ni initiatives ambazo yeye kama mwalimu alikuwa anazifanya. Sasa kikubwa ili kuonesha kweli tunathamini walimu ni kuboresha tu changamoto zao mbalimbali. Na hiyo ni kitu ambacho tunakifanya kwa sababu huwezi kuwa mwajiri wa serikali, serikali isikuangalie maslahi yako. Inaweza kawa kuwa kuna changamoto katika kuwasilisha, yani katika kusaidia zile changamoto zikaondoka totally kwa sababu resources ni chache. Ndio maana sisi tunafanya hizi campaign kwa sababu tunatambua hatuwezi tukafanya kila kitu kama serikali. Ni lazima tushirikiane na wadau nje ya serikali kuweza kutusaidia angalau kama serikali ilikuwa na deal na hizi changamoto kwa 50% wakati inaendelea kujipanga, basi sisi kwa sababu tuna mahitaji sasa hivi tufukize hayo mashimo yaliyobakia ili mambo yaweze kwenda. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia tu walimu wana changamoto zipi na jinsi gani ambayo tunaweza tuka-address zile changamoto na kusaidia kuzitatua.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa, mimi nikushukuru sana. Yeah, ningependa tuongelee mambo mengine mengi, lakini time yetu kama imeenda hivi.
Nakushukuru pia.
Kwa hiyo wakati naomba uendelee kula chakula na kukushukuru kwa kuja, acha niongee na watu wangu.
Nikafikiri kwa sababu tumemaliza basi na chakula ndio tusiendelee nacho.
Wewe endelea na chakula chako, mimi naongea na watu wangu. Unaweza kuisikiliza hii hapa kupitia Boomplay, lakini kama unatuangalia tafadhali usisahau kwenda kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la YahStoneTown, YAH alafu Stone Town ile ya Zanzibar. Mimi naitwa Salama, Salama na Jokate. Leo ndo hiyo ambayo umeisikia. Education kitu kizuri sana, inabidi ujisogeze, inabidi ujifunze, inabidi usiogope, inabidi usitegemee hiyo sehemu ambayo uko nayo kadhani utakuwa nayo milele. Maisha yanakimbia, vitu vinasogea haraka haraka sana. Yangu matumaini umekuwa inspired. So mpaka wakati mwingine, take care of yourself. Shout out kwa washikaji zetu wa Samaki Samaki, sosi sio mchezo she. Nianze na kijimchicha kwanza nipate damu.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.